Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali raundi ya kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, bara la Afrika kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club katika nchi ya Malawi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni wa raundi ya kwanza wa kutafuta nafasi ile ya kwenda kucheza raundi ya pili, kisha raundi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine Simba wanakwenda kutupa karata yao siku ya Jumamosi Septemba 10, 2022 majira ya saa 10 jioni kwa saa za Kitanzania katika uwanja wa Bingu uliopo kule katika nchi ya Malawi. Kuelekea katika mchezo huu kikosi cha Simba kiliweza kuwasili kikiwa na kocha mkuu Juma Mgunda akisaidiana na Suleiman Matola bila kumsahau Musa Hassan Mgosi, ambapo kikosi hiko kipo chini ya unozi wa wazawa, yani wa Tanzania, kuhakikisha kwamba kinakwenda kuleta matokeo chanya katika mchezo huo wa kwanza. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata mshindi mbele ya Nyasa Big Bullet, nenda eneo la kucomment ka comment kwa upande wako Simba itashinda goli ngapi? Utaifa kwanza bwana, kisha nenda kalaiki video hii kama unaamini klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi katika nchi ya Malawi, kwa sababu Simba wao wenyewe wanajiita ndio wenyewe katika kazi hizi za klabu bingwa barani Afrika. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, Simba ndio timu ambayo ina mafanikio makubwa kwa sasa kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet, ambapo timu hizi zinakwenda kukutana kwa mara ya kwanza katika kutafuta nafasi ya kwenda kucheza raundi ya pili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kutoka huko Malawi unavyoambiwa Simba imeweza kupata pigo kubwa, kwa sababu Simba itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu, nyota ambao aliweza kuonyesha kiwango safi kunako michuano ya kimataifa katika msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2021 2022. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Gadiel Michael Mbaga. Gadiel Michael Mbaga ana majeraha yanayomsumbua, kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa pili wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Nyasa Big Bullets ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ni mchezaji ambaye anacheza ubavu wa kulia, na kwa upande mwingine ubavu huo atakayeokoa jahazi ni Israeli Mwenda. Mchezaji huyu ana majeraha, ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawa fiti ile 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Ndio maana hata kocha Suleiman Matola aliweza kuthibitisha na kusema kwamba mchezaji huyu katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC alikosekana kutokana na majeraha. Kwa hiyo katika mchezo huu huenda akapewa dakika chache za mwishoni, lakini kutokuwa kwenye kwa asilimia nyingi, na anaweza asicheze kabisa kwa sababu bado hajawa fiti 100%. Na mchezaji mwingine wa tatu na wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana ni Joash Acheni Onyango. Onyango ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine alikuwa na mazungumzo na ya kimkataba na timu ya soka ya Simba, lakini ameweza kurejeshwa katika kikosi, na kwa upande mwingine bado hajawa sehemu ya kikosi kwa sababu hajafanya mazoezi na klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo Joash Onyango naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet. Ukimwangalia Onyango na Kapombe ni wachezaji ambao wana uzoefu na mashindano haya na ni wachezaji ambao ni tegemeo sana kunako kikosi cha kwanza cha Simba. Ndio hivyo wanakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hili ni pigo kubwa sana, bila kumsahau Gadiel Michael Mbaga. Nenda eneo la comment ka comment kutokana na wachezaji hawa Simba kukosekana. Je, Simba itaweza kufurukuta katika nchi ya Malawi? Na kama unaamini Simba itashinda, nenda kaandike na itakia Simba ushindi. Asante kwa kuwa nasi, ka comment hapo chini. Bye bye.